Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo, raundi ya kwanza ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal kutokea katika nchi ya Sudani, na mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizo kuweza kutoa sare ya goli 1-1, ambapo klabu ya soka ya Yanga katika kipindi cha kwanza waliweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi hizo hazikuweza kuzaa matunda. Lakini katika kipindi cha pili dakika ya 50 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akipokea pasi safi kutoka kwa Khalid Aucho akaweza kuiongoza klabu ya soka Yanga kupata bao la kwanza, na ni goli la viwango vya hali ya juu kwa sababu aliweza kupiga nje ya boksi na aliweza kumchungulia golikipa na mpira uliweza kupenya kwenye V na Yanga Sports Club wakaweza kupata bao la kwanza. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Al Hilal dakika 68 kupitia kwa Mohamed Abdulrahman Yusufu akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Al Hilal. Lakini dakika 79 Fiston Kalala Mayele aliweza kuscore goli na goli hilo likaweza kukataliwa na mshika kibendera line number 2 kwa kudai kwamba Mayele alikuwa offside. E bwana, kabla ya kuendelea mbali kukujuza mengi kuhusiana mchezo huu, je, kwa upande wako Mayele alikuwa ameotea ama hakuotea? Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na goli la Mayele dakika 79 mara baada ya kupewa cross safi kutoka kwa Juma Shabani Soda ya Bemba. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kwa sasa watajiandaa na mchezo wa marejeano katika nchi ya Sudani ambapo mchezo huu utachezwa siku ya Jumamosi ijayo. Kwa hiyo kwa sasa Yanga Sports Club wana kibarua kizito kwenda kupata angalau bao lolote kule katika nchi ya Sudani ambapo ndipo timu ya Al Hilal inapotokea. Ambapo kwa upande mwingine tumeweza kukishuhudia kikosi cha Yanga Sports Club siku ya leo kimeweza kupambana kufa na kupona, lakini ndio hivyo matokeo hayakuwa upande wao. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kuzungumza kuhusiana na Yanga kupoteza mbele ya Al Hilal ama kutoa sare mbele ya Al Hilal, kwa sababu malengo ya Yanga yalikuwa ni kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal. Kwa hiyo kwa sasa watakuwa na mlima mrefu wa kuupanda kule katika nchi ya Sudani. Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuyaposti matokeo ya sare ya goli 1-1 ambayo Yanga wameweza kuyapata. Kisha kwa chini Manara akaandika hivi alhamdulillah na kuweka vimoji vya kushukuru hapa, akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata siku ya leo mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal, kwa sababu kama sio Mwenyezi Mungu basi huenda wasingepata matokeo haya mazuri. Kisha Manara akaendelea kusema hivi: sare haikuwa nzuri kwetu, lakini this is football. Sio muda wote unaweza kupata matokeo sahihi. Hongereni sana washabiki wetu kwa sapoti yenu leo, mmetimiza wajibu wenu kisawasawa. Wachezaji wetu wasinyong'onyee hata tone, bahati haikuwa yenu. Mmetengeneza nafasi nyingi, lakini riziki haikuwa upande wetu. Mnao nafasi Khartoum, inshallah tunazo dakika 90 nyingine. Huyo ni Haji Sunday Manara akiwapa moyo ama akiwapa matumaini mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, na wachezaji bado wana dakika 90 nyingine za kwenda kujiuliza kule katika nchi ya Sudani, katika mji wa Khartoum ambapo ndipo watakapokwenda kurejeana na klabu ya soka ya Al Hilal ya nchini Sudani. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na mchezo wa leo. Nini kimetokea mpaka Yanga kupata matokeo haya, na je, kwa upande wako utamchagua nani man of the match katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Al Hilal? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.